Babu, swali la kizushi hilo.
Yeah. Yeah.
Eh.
Tunataka tujue mwanangu, tunataka tufahamu.
Wewe unataka kulinganisha wanawake wa Kigoma na hapa Dar es Salaam? Wewe mwenyewe si unaona viwango vyao wanawake wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo
Wewe mwenyewe si unaona, lakini mpaka nikwambie,
ya lazima uniambie nijue.
wanawake wa Dar es Salaam wapo juu zaidi. Ni wanawake ambao wameeneza viwango vyote yani.
Tukiwa Dar es Salaam maeneo ya Magomeni hapa, Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Leo tumekutana na kijana mkali sana. Jamaa Mnyamwezi sana. Leo ni story kijiweni, tupo na Casco Boy wa BIN K TV online. Mambo vipi kijana?
Kama kaa.
Zima.
Sure.
Inakuaje?
Amzuka mwana.
Vipi? Mbona upo kimya sana? Tumekuwa Dar es Salaam mwanangu, vipi niambie imishe.
Wewe mwenyewe si unaelewa babu. Mtandaoni pamechafuka huko.
Yeah.
Wewe mwenyewe si unaelewa, lakini sio mpaka uambiwe.
Bana, sasa hivi vijana wengi mnatoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Je, mna issue gani zaidi sana mwanangu?
Kwani uelewi issue zangu au?
Mimi sielewi.
Au ndo unajitoa fahamu babu?
Hamna siku kujitoa fahamu mwanangu. Mimi sielewi issue zako, mimi sielewi. Inakuaje mpaka nikuone hapa mwanangu?
Mwanangu mimi nafanya mishi za kuposti.
Yeah?
Ya mimi naposti mizigo kwenda mambele huko.
Yeah.
Marekani, Australia, Sweden, South Africa, ndio mishi zangu mimi zimenileta hapa Bongo.
Sasa hivi tunajua wanatuambia kwamba vijana sasa hivi vijana sasa hivi wanaokuja kule kuja kuposti wengi ni matapeli. Hizo taarifa kweli zinakuaje mwanangu? Tuambie vizuri.
Wapo matapeli.
Yeah.
Wapo na yani wapo tu, wapo wengi. So unajua bana, hauwezi ukaweka wote matapeli. Kuna waaminifu na waaminifu ndio sisi.
Kwa sasa paka kufanya kazi ya kuposti vitu, je, faida yake inakuwa ipi faida yake?
Faida yake naijua mwenyewe.
Yeah.
Mimi ambaye ninayepost ndo najua faida yake.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi upo hapa Dar es Salaam kwa sababu ya kazi ya kuposti, tuseme hivyo.
Ndio imeniweka mjini, ndio imenifanya na nawili. Wewe mwenyewe si unaona?
Hivi nyumbani umeacha mke au umeacha mtoto?
Mke.
Umeacha mke?
Acha mke.
Yeah?
Mke huyu hapo ni mtoe wapi sasa?
Sasa hivi Dar es Salaam kuna watoto wazuri ambao wanang'aa hapo vizuri. Je, unapofika Kariakoo au Sinza pale au Stabei au Masaki kuna watoto wazuri. Vipi mke wako vipi unapoonyesha hadhi ya mke wako na hadhi ya wanawake unaoona hapa Dar es Salaam inakuwaje hapo?
Babu, swali la kizushi hilo.
Yeah. Yeah.
Wewe
Tunataka tujue mwanangu, tunataka tufahamu.
unataka kulinganisha wanawake wa Kigoma na hapa Dar es Salaam? Wewe mwenyewe si unaona viwango vyao wanawake wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo
Wewe mwenyewe si unaona, lakini mpaka nikwambie,
ya lazima uniambie nijue.
wanawake wa Dar es Salaam wapo juu zaidi. Ni wanawake ambao wameeneza viwango vyote yani.
Kwanza vile jina ana vile jina.
Omitaito.
Bana, tumekutana on title bwana, kijana mboba sana hapa kutoka kule Kigoma. Sasa tupo naye Dar es Salaam maeneo ya Magomeni hapa. Magomeni kwa nani hapa? Maana gani?
Hapa DDC.
DDC.
Kwenye gorofa la Magufuli.
Kwenye gorofa la Mheshimiwa hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndio gorofa lake naliona kwa nyuma hapa mheshimiwa. Mungu amrehemu. Mwanangu, tuendelee na story. Vipi mpaka upo Dar es Salaam sasa hivi? Je, una nyumba yako binafsi au unapanga nyumba?
Mimi napangisha.
Unapangisha.
Yeah.
Pangisha ngapi vile mwanangu?
Babu, mpaka nikwambie bana.
Yeah.
Umetumwa nini?
Hamna, kama unapangisha lazima tujue. Je, mwanangu ana issue gani mjini?
Mimi nyumba ambayo naipangisha ni ya 50,000 mwisho wa mwezi.
Yeah. 50,000.
Napangisha nani miezi misita.
Yeah.
Wewe piga sasa hesabu miezi misita kwa 50,000 ni shilingi ngapi?
Tunasikia vijana wengi wanaotoka kula wanaacha wana sijui kesi, wanaacha tujika ujauzito nini, wanakimbia zao Dar es Salaam. Wewe kama hizo skendo zako hivi, hakuna kitu, hakuna kipindi ushakukimbia na ujauzito?
Mimi siwezi nikakimbia ujauzito.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni kijana ambaye najielewa na ninajikubali vile vile.
Yeah.
Mimi siwezi nikakimbia ujauzito. Nikimbia ujauzito wa nini babu? Mimi nikipana ujauzito mimi nalea babu.
Yeah.
Mimi nalea.
Sasa hivi unawapa funzo gani, maneno gani kwa vijana wanaotoka kwa Kigoma kuja hapa Dar es Salaam, kuja kuwekeza Dar es Salaam, hususan ni biashara? Hizo kauli unawapa vijana wenzako, unapatia motisha?
Mimi naweza nikamwambia vijana wenzangu ambao wananiangalia kwa siku ya leo kwamba wenyewe wafanyaje? Wao wawekeze. Dar es Salaam ni mji wa biashara kama unavyoona wewe mwenyewe kwa macho yako.
Yeah.
Ya Dar es Salaam vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa waweze kuwekeza, kuna majumba, kuna maduka.
Sasa tuna sasa hivi Kwa nani? Kwa taarifa za uzushi ni kwamba vijana wanaokuja kuposti Dar es Salaam, jamani, nitumie hela ngapi? 700,000. Bwana, vitu unavyonunua ni vya 300,000. Hiyo issue inakuwa jao mbuzi analia kwa nani, kwa kadri ya kamba yake mwanangu.
Hamna.
Yeah.
Sikia nakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Unajua ni maneno yao tu.
Yeah.
Ni maneno yao. Unajua ukipenda vitu vizuri lazima ugaramie.
Kabisa.
Lazima ugaramie.
Yeah. Sasa hivi unaishi Dar es Salaam, unaishi hapa Magomeni au vipi?
Magomeni ndo nyumbani.
Ndio nyumbani hapa. Ai, mtoto wa Magomeni.
Mtoto wa Magomeni, DDC. Nipo town, sio unaona mwenyewe unajionea town.
DDC. Upo town.
Mimi sipo vijijini busu tu.
Hawataki kuishi kule sijui nani Chanika kule.
Hamna, mimi naishije Chanika babu wewe.
Yeah, kwa nini hataki kwa Chanika? Chanika. Wewe umecheka mwanangu. Kwani Chanika kuna kasoro gani kwa Chanika?
Mwanangu Chanika mimi sio wazi yangu kama unavyoniona mshua nini.
Yeah. Yeah.
Mnyamwezi. Sasa unaniona nimepoa kama hivi.
Yeah.
Sasa mimi hapa Dar es Salaam nina miezi 4 sasa hivi.
Hapa Dar es Salaam una muda gani? Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi huwaga nakujaga tena naondoka.
Yeah.
Tangu nije hapa na miezi 4. Lakini hapa na miezi mingi ambayo nitakayofanya.
Vipi matapeli wapo wengi sana hapa Dar es Salaam. Vipi ulishawahi kutapeliwa vipi?
Kutapeliwa?
Yeah.
Unajua kutapeliwa unaangalia na mtu mwenyewe ambaye wanayomtapeli. Mimi sijui kutapeliwa.
Yeah.
Lakini nasikia kwa watu sijui fulani katapeliwa, fulani katapeliwa, lakini mimi hata siku moja sijui kutapeliwa.
Yeah. Jamani, tunapiga story hapa, tupo Magomeni, Dar es Salaam, DC. Ndio tupo hapa. Bana, tunapiga story na kijana kutoka mkoani nyumbani kwetu huko kwa na Diamond Platnumz, kwa na Alikiba Kigoma. Tumekutana naye hapa Dar es Salaam maeneo ya Magomeni, tunapiga story. Kijana na shughuli zake za kuposti. Bila kusahau mimi ni Casco Boy Chawa. Nakwambia BK TV, nakwambia usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike huwa kwanza kupata update zote za kila siku. Tupo kwa sababu yako. Mwanangu, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho kwa wateja wangu mimi waliopo mbele ambao wananitazama, kusema kwamba wazidi kunisupport.
Ya mateja wako, sorry ya. Yeah.
Yeah. Unajua wana ile kwamba sijui wavulana ambao wanatoka Kigoma kuja hapa wana ile asili ya kusema kwamba sijui kutapeliwa na nini. Mimi sinaga skendo hizo. Tangu nianze kuanza kazi za kuposti mpaka sasa hivi sijui kutapeli au kusikia siku moja nimepostiwa mtandaoni kwamba Omari ametapeli. Na haiwezi katokea hata siku. So mimi ni mwaminifu babu.
Hivi ukitoka hapa kurudi nyumbani, mabinti wa kule nyumbani wanakuonaje? Wanakuonaje? Ah, jamaa ametoka sehemu za hatari huyo. Hata wanawake wanakukimbia hivi. Inakuwaje hiyo?
Kwanza mimi sinaga mambo hayo. Ya kuwa vijana wengi sana ambao wanatoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na kuwa na tabia hizo, lakini mimi sinaga tabia hizo. Mimi ni kama mimi tu unavyonionaga, sinaga kiburi. Sinaga mambo sijui ya kujitapa na nini. Mimi nafanya kitu ambacho kina ukweli ndani yake.